Na mimi nataka niweke rekodi katika mambo yaliyotokea katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ambalo ningependa nilizungumze ni ujumbe ambao nimetumwa na wapiga kura wangu na baadhi ya viongozi, hasa viongozi wa dini. Tulikutana kwenye mazishi, akaniomba nikifika bungeni ni useme. Nao ni kuhusu matangazo haya kutokwenda hewani kama ilivyokuwa zamani. Wamenituma niseme ifuatavyo. Mwanzoni ilisemekana bunge ndilo linalohusika na kuzuia matangazo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, serikali imejitokeza kuwa msemaji wa bunge. Na katika serikali kuwa msemaji wa jambo ambalo wanasema linahusu bunge, waziri wa habari anasema kwamba hili linatokana na gharama, lakini waziri mkuu anasema ni ili wananchi wafanye kazi. Sasa wananchi wanajiuliza, hivi hii serikali ni moja, mambo yanaamuliwa kwenye baraza la mawaziri au mnaamulia kwenye chai? Kwa hiyo wananchi wanataka kujua jambo hili hatima yake nini. Na mimi nataka niwaambie, kuna faida kubwa ya kukaa nje ya bunge, mbunge wakati bunge linaendelea. Nataka niishauri serikali, msifikirie jambo hili linawaletea umaarufu, linawachanganya kweli kweli, kwa sababu wananchi walichoshikilia ni kwamba mnazuia wananchi wasione kile ambacho wanapaswa kuona kwa sababu mnaogopa kukosolewa. Na mimi ninachokiona ni kwamba yako mambo bungeni hapa yanafanyika mazuri, yanafanyika mazuri na wapinzani, yanafanyika mazuri na upande mwingine. Ni kwa sababu gani mnakataa wananchi wasipate haki yao ya kuona nini kinachoendelea? Kama sasa hivi katika bajeti hii wananchi wanauliza, wao wanalipa kodi, bunge hili la bajeti ndio linalogawa mafungu ya zile kodi.